Hiyo ndugu yangu, wewe ndio ule chapati ili
Kitambi hicho kikue zaidi.
au sio? Unanichagulia maisha. Unanichagulia maisha.
Asikuchagulii.
Umeniambia una jambo unataka kuniambia jambo gani? Kwa sababu wewe ndugu yangu wa Ndunje mbea mbea sana.
Mbea. Mimi nakuwa mbea kwako kwa sababu hivi vitu hivi tunavyokula kula hivi.
Ndio.
Wewe si ndio unanifanyia mipango.
Najua.
Sasa si ndio kama hivyo nilikuwa nasubiri kwa mazingira ya nini? Yakae sawa. Ili turekebishe. Bwana, jamaa yule bwana anataka kukwambia mimi kuhusu Kennedy na Jafari.
Ah. Haya.
Kennedy ametoka ameenda kumtongoza dadake Jafari ambaye ni Sandra.
Ndio.
Yaani hapo hapo na Jafari naye ametoka ameenda kumtongoza dadake Kennedy ambaye ni nani? Kiza.
Mdogo wangu nisikilize. Unajua wewe mnafiki mnafiki sana. Hivyo vitu ambavyo unaongea vipo au umetunga sababu kula kiporo hichi? Kwa sababu ukila viporo mdogo wangu unalopoka kama mtu labda anapiga chafya.
Yaani umesikia bwana kitunguu maji rafiki yangu.
Haya Ndio.
Baba, mimi siwezi kukudanganya. Mimi nakwambia kitu kipo official. Unaona? Hiko ndio kitu ambacho mtaani sasa hizo ukipita midomoni mwa watu kipo sana.
Lakini sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Ndio maana hatari sana wale.
Ila jamaa wanazingua
Kwa sababu nisikufiche ndugu yangu, wale wanatengeneza bomu moja la Sudani.
bomu
Likija nini bomu sasa linatengenezwa. Likija ni hatari.
kutua kwa afya yao.
Lakini hata huyu bwana Kennedy unamuonaje kwanza?
Ukimwangalia na lile mwili sio kufanya wa kumfanyia rafiki yake vile.
Ni mwili anamulika puto. Na ukichukua sindano ukimtumia ndio upepo wote unatoka. Anakuwa kadogo kama wewe. Pale na ukimwangalia na wale afya na ukimpeza chooni.
Afya hana. Kwanza pale vyakula vigumu hali meno yanachomoka.
Anatia huruma shida.
Anatia sana huruma. Ndogo zimelala sana.
Zimelala pia.
Wanashindwa kujitambua.
Anashinda kujitambua.
Hivi kabisa mimi.
Mdogo mdogo mate.
Kwa mfano mimi nikamchokoze dadako wewe, inakuja kichwani.
Mate. Dadangu wewe mtongoze wewe.
Sitofanya wafanya.
Usinipe mfano, yaani dadangu mtongoze wewe. Hivyo ulivyo hivyo hivyo ulivyo.
Mimi nimtongoze dadako. Wewe unajionaje kwanza mwenyewe?
Mimi najiona na macho. Mimi dadangu mimi mtongoze wewe.
Si ndio kichwa kilichofanyika hapo?
Wewe ukisema mtongoze dadangu mimi. Sawa? Mimi nakutia makofi.
Ah. Kama ndio makofi leo tunarudishia unapotongoza dadako kama utongoza.
Sasa wale si wapumbavu. Watu wenye akili timamu hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Mimi dadangu haiwezekani kukubali mtu kama wewe.
Mtu mwenye sura kama akili, kwa mkato hivi sura yako.
Wewe umeiona sura yako ndio kufanana nayo
Sawa, lakini ndio nakwambiaje wewe hapa jinsi ulivyo wewe.
wewe.
Nikikuangalia sura yako kuna mwamba mmoja hivi anajiita Dangote. Ndio mmefanana maskini ya Mungu.
Dangote.
Cha kufanya hapo ndugu yangu, ili geto kama hivyo unavyoliona. Ili geto linahitajika nini? Marekebisho.
Sana yameukana kabisa hivi.
Sawa? Ili geto nataka pale niweke single pool.
Yeah, swimming pool pale.
Pale nataka niweke single pool.
Sio swimming pool, swimming pool.
Swimming pool. Pale nataka nitengeneze uwanja wa ndege.
Ah, ili Mama Samia anapotoka huko atue pale tunamuona.
Hapo.
Uwanja wa ndege hapa hapa hivi. Uwanja wa Taifa.
Pale uwanja wa ndege hapa single pool, pale nataka niweke nini? Nataka niweke calculator. Cha kufanya huu mwezi wa mwisho mpango.
Kakuleta. Hapa na katika kuna mashindano fulani hivi.
Yaani wewe Smith wewe.
Babu.
Wewe.
Oh, Kiza mama, poa vipi? Poa mzima.
Mzima. Vipi, umetoka wapi?
Ah, nimetoka kwenu mara moja kumwangalia mamako.
Sawa, mama mwenyewe umemkuta?
Ah, nimemkuta yupo nyumbani.
Sawa. Samahani, naomba nikuulize kitu. Hivi Jafari anajua mahusiano yako wewe na Kennedy?
Hapana, ajui. Anayejua ni mamangu.
Sasa naomba nikwambie kitu. Naomba ukae chini na kaka yako uweze kumwambia kuhusu mahusiano yako wewe na Kennedy, sawa?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Hata usijali. Naomba ufanye hivyo, sawa?
Mwanangu, mahusiano yenu unajua ni ya muda mrefu sana wewe na Kennedy. Kwani mna mpango gani?
Kiukweli mama, mimi na Kennedy mahusiano yetu ni ya muda. Lakini namsubiria mwenzangu anilete. Siwezi kuja peke yangu.
Maana hamna muda unazidi kwenda, au mapenzi yenu ni ya mkataba?
Mkataba?
Yeah.
Unamaanisha nini mama?
Kwa sababu sioni chochote kinachoendelea tangu mmeanza, kweli mna miaka mingi. Na mapenzi ya mkataba ni mapenzi ambayo yani hayaeleweki yana muda gani na hayana malengo yoyote. Sipewi taarifa yoyote kuhusu chochote.
Kusema kweli mama, mimi nipo tayari kuolewa na ninampenda sana Kennedy. Ila mimi ni wa kwanza kumuhimiza Kennedy kuhusu kunioa. Na yeye mwenyewe anadai kwamba nimpe muda, kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini hata wewe unaweza kumuhimiza, si unajua wanaume mapenzi yanatafutwa mwanangu. Unajua mwanangu, mimi nakupenda sana
Nakupenda pia mama.
na natamani leo kesho ufike nyumbani kwangu, na ndio maana nakusisitiza huwa unamsumbua sumbua, sio kama unanielewa mwanangu.
Mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Basi sawa, kila la heri. Mimi nakusubiri kwa hamu mwanangu.
Sawa mama, acha mimi nikuache.
Basi mimi nashukuru.
Sawa.
Haya, kanisalimia nyumbani.
Aya mama. Kennedy anashukuru kwa kuniheshimu wito wangu, na nina mambo tu machache ya kukwambia. Mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu kidogo. Mimi Kennedy najisikia vibaya sana na siko comfortable kwa maisha ambayo tunayaishi kwa sasa hivi. Yaani namaanisha kwamba kila siku tunakutana vichochoroni, tunajibanabana. Kuna vitu vingine nakuwa mimi ninavimisi kwako vya kufanya, na ukiangalia kwamba kila mtu anatuangalia hapa mtaani. Kwa hiyo Kennedy, nilikuwa nakuomba unioe.
Ni kweli unayoyaongea.
Na nafurahi kwa wewe kujali, lakini tambua ya kwamba hili swala sio swala la kukurupuka.
Nivumilie kwanza, nijipange.
Mimi hilo swala nitalikamilisha.
Sasa Kennedy, yaani nikusubiri mpaka lini?
Tuendelee kuvumilia kwa muda mchache tu, hilo swala nitalikamilisha, sawa? Okay? So unajua nakupenda.
Mbona hivyo Basha? Kwani kuna tatizo gani?
Kakale, yani mimi nipo kama sipo hapa,
Unamaanisha nini ndugu yangu?
si nyumbani. Yani kaka Mbwela pamoja na shemeji Adela inakuwa ni fujo kila siku tu.
Kwani utata gani tena ndugu yangu? Na utata umesababishwa na nini?
Nadhani kuwa familia nzima mnajua ya kuwa kaka Mbwela hana uwezo wa kumpa shemeji mimba na wala hana uwezo wa kuzalisha mwanamke yeyote yule. Hivyo jambo hilo linakuwa ni shida kubwa sana nyumbani.
Sasa amejuaje hilo? Maana ilikuwa ni siri. Ilikuwa ni siri. Alijuaje?
Yaani hapo ndo nashindwa kuelewa. Yaani sijui amejuaje. Sielewi. Inafika hadi hatua kaka Mbwela anahisi kwamba mimi ndo nimemwambia shemeji taarifa hizo au nimemwambia shemeji siri hiyo. Lakini ukweli kabisa sio mimi nilimwambia na sielewi kajuaje jambo kama hilo.
Ah. Ndio maana jana mimi nilikutana na shemeji Adela. Akanisalimia, tukasalimiana vizuri sana. Akanishobokea kabisa. Lakini cha ajabu akaanza kumuulizia mjomba yuko wapi. Bahati nzuri baba alikuwepo ndani. Nikamwambia baba yupo ndani, akaingia. Ila bahati mbaya sikubahatika kusikiliza mazungumzo yao, ila walikaa muda mrefu ndani.
Ya, mimi nadhani yawezekana atakuwa amemwambia baba swala hilo. Yawezekana atakuwa amemwambia swala hilo. Maana ilifika hadi hatua alienda hospitalini kuchunguza afya yake na akajigundua kabisa yeye hana tatizo yoyote ile kuhusu masuala ya uzazi. Yeye ana uwezo wa kuzaa na yupo salama kabisa. Sasa mimi nashindwa kuelewa, yani sijui ni kwa nini kabisa.
Okay, pole. Sasa mimi nahisi kwamba ataenda kwao huyo.
Kwenda kwao.
Yeah.
Mimi sijui mwenyewe, sijui kama ataenda kwao au vipi. Sasa hapo ndo nashindwa kuelewa.
Okay, tuachane nayo. Hem, tuende nyumbani kwanza tukapate chakula, tutajua cha kufanya.
Basi ni jambo jema zaidi.
Kenneth. Hey, Kenneth. Kenneth. Kenneth.
Kennedy kitu gani? Kennedy, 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 why? Kennedy kitu gani kila siku? Kennedy, Kennedy. Nini ambacho nishakwambia kwani hutaki kunisikiliza? Nishakwambia sikupendi, sikuhitaji Anita.
Bado moyo wangu haujachoka.
Moyo wako nini? Moyo wako kwani watu wengine hawapo? Unaweza kuwakabidhi huo moyo?
Kennedy, nakupenda sana.
Mimi sikupendi, malaya mkubwa. Wewe yaani wazazi wako siwajui, sijui unatoka wapi, sijui unaishi wapi. Yaani unang'ang'ania Kennedy, Kennedy, why? Sikupendi.
Niko tayari nionekane malaya, nionekane kahaba kwako, lakini siwezi bila wewe. Kwa nini siwafuate wanaume wengine, watu wengine? Kwa nini kila siku nikubembeleze wewe? Kwa nini kila siku nikusumbue wewe?
Anita, sikupendi. Na kama ushatokea kukupenda,
Kennedy, usiondoke tafadhali, nipe muda japo kidogo.
wewe unataka nikuachie ndoa?
Kennedy, nione huruma japo kidogo. Nakuhitaji sana. Kennedy. Sijawahi kufeli. Bado muda wako. Sijawahi kufeli kwenye jambo langu hata siku moja. Nitakuonyesha. Labda sio mimi Anita, labda sio mimi Ashura, labda sio mimi mtoto wa Malkia Salmada. Sijawahi kufeli.
Habari yako?
Safi, mambo poa.
Shwari, mambo hizo. Hakika umependeza sana.
Asante.
Kweli wewe ni mwanamke mzuri sana.
Nashukuru kusikia hivyo.
Unajua Mungu kakubariki, Mungu kakufanya kuwa mbora katika wabora, na ndio maana kila kukicha na kufikiria, kwa nini hutaki kuamini kile ninachokwambia? Nifanye nini ili uamini mimi nakupenda? Ombi langu bado ni lile lile. Naumia, nateseka kwa sababu yako. Kwa nini hutaki kunielewa? Jafari, ninaumia sana kwa ajili yako. Sijawahi kuumizwa na mapenzi kama jinsi ninavyoteseka sasa kwa ajili yako. Tafadhali naomba uamini nakupenda.
Nisikilize Jafari, ni kweli mimi na wewe hatuna undugu wala urafiki. Nakuheshimu sana, pia nakuchukulia wewe kama kaka yangu, lakini naomba utambue dada yako Sandra na kaka Kennedy wana urafiki.
Rafiki? Mbona bado sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha Sandra na kaka Kennedy wana mahusiano ya kimapenzi. Hivyo mimi na wewe haiwezekani kuwa wapenzi.
Unaamini unachokiongea ni sahihi na uko sawa?
Ndiyo, ukweli ndio huo.
Dada yangu mimi huyu Sandra ana mahusiano na kaka yako?
Ndiyo. Na hiyo ndio sababu inayonipelekea mimi kutokuwa na wewe kimahusiano.
Sawa, nimekuelewa. Lakini naomba ufikirie. Nakupenda sana. Jaribu ufikirie hilo.
Siwezi Jafari, haiwezekani.
Ulimtuma mtu aje kuniambia kwamba tukutane na saa 10. Lakini sasa hivi ni saa 11.
Hayana maana ya msaidi.
Hayana maana. Unamaanisha nini?
Nikuulize kitu?
Uliza.
Mimi na wewe tupo kwenye mahusiano. Kuna kitu chochote nishakukosea?
Hapana. Kuna shida?
Kennedy, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Nilikupenda, ulinipenda, lakini mimi naona leo iwe basi, mimi na wewe basi.
Semaje? Mbona sikuelewi Sandra? Nini unamaanisha?
Okay. Namaanisha kwamba mimi Sandra na Kennedy mahusiano yetu yameishia hapo. Tusifuatiliane, sikutaki na sikupendi. Tusifuatiliane, sikutaki tena na wala sikuhitaji.
Hivi unajielewa wewe? Hivi unajielewa Sandra? Hivi unajielewa wewe kabisa?
Unanipiga mimi kama nani? Babangu mwenyewe mzazi hajawahi kunipiga hata siku moja wala kugusa mwili wangu. Unanipiga kama nani? Who are you? Unafikiri kofi linauma kama ninavyoumia kwenye moyo wangu? Nilikupa maisha yangu yote nikakuachia hadi mwili wangu uweze hadi kwenye maisha yako. Lakini ukanizunguka, ukatoka, ukaenda kumwambia dada kwamba mimi na yeye tuna mahusiano, ili akaambie Jafari, ili ajue vizuri kwamba mimi na yeye tuna mahusiano, si ndio?
Kiza! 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 Nahitaji uniambie kilichokutoa hapa nyumbani na kwenda kumwambia Jafari kwamba na Sandra kwenye mahusiano.
Nini wewe Kiza?
Kwani Kiza nani hapa? Hapa nyumbani kuna Kiza wangapi?
Kaka, mimi sijaongea chochote na Jafari.
Kiza nitakupiga Kiza. Nataka nijue kilichokutoa hapa nyumbani ukaenda kumwambia Jafari.
Jamani, taratibu.
Mama, ni bora nimekukuta.
Kuliko
Ni bora nimekukuta mama.
kuna nini?
Mama, Sandra alituma mtoto hapa nyumbani ili aje kuniita niende kuonana naye mama. Taarifa alizoniambia, ananiambia kwa mimi naye tuachane, na sababu yote ni Kiza alitoka hapa kaenda kumwambia Jafari kwamba mimi kwenye mahusiano mama. Ah!
Mwanangu, ili linalozungumzwa pale na ukweli wowote?
Ni kweli mama,
Mama, unamsikia binti yako mama? Unamsikia binti yako wewe? Kiza unamsikia?
Sasa mwanangu, ni kitu gani kilichokutoa hapa na kupeleka hizi taarifa kule ikiwa unajua kabisa jinsi wanavyopendana hao watu?
lakini mimi sijaenda kuongea kwa ubaya. Jafari alinitongoza mimi. Baada ya mimi kumkataa nikamwambia mimi siwezi kuwa na yeye, kwa sababu najua kabisa Sandra na kaka Kennedy wana mahusiano. Kwa nini yeye Jafari aje anitongoze mimi?
Haja kutongoze wewe.
Ndiyo mama.
Ina maana hajui kama wewe una mahusiano na dada yake.
Ndiyo mama, anajua ni mama yao tu.
Ndio maana basi mwanangu, laiti kwamba angejua asingefanya hivi. Ninachokuomba baba, nenda kuzungumze naye atakuelewa. Si unajua anapokupenda lakini.
Mama, Jafari amekuwa ni msumbufu sana kwangu, yaani ananisumbua mno. Ndio maana nikachukua jukumu la kumwambia haya ili aache kunisumbua.
Si unamsikia dada yako anavyoeleza.
Shindwa tambua rangi yake yake, ndani mna raha yake na maumivu yake makali ambayo tokea. Mapenzi mabaya, huruma, hayachagui mkubwa mdogo, mapenzi yanaumiza. Mapenzi mabaya, huruma, hayachagui mkubwa mdogo, mapenzi yanaumiza. Mapenzi mwanzoni huwa matamu kama sali, pale yanapobadilika huwa machungu kama shubiri. Unaweza ukamwamini, kumbe kidudu mtu, wala na mpango na wewe, anampenda